Abe.
Nimeshamwambia, ameniambia anakuja.
Haya.
Mamake Simon, shida nini mama?
Abe baba.
Mbona usiku usiku alafu mimi isitoshe na usingizi?
Sasa usiku. Si ni usiku.
Ungeniacha nilale.
Alafu baadaye tukaamka asubuhi ndio nikakuita.
Haya mamangu yaishe.
Ya. Mimi nimewaita na wauliza hivi. Hapa huwa mna maombi usiku au mna ibada ya usiku?
Maombi tena?
Eh.
Hapana.
Eti mama.
Mama, huwa tunaomba japo kwa mara moja moja.
Niliwauliza hiyo mara moja moja hiyo. Mnajisikiaga tu kwamba leo tusali. Eti mkipiga mzigo vizuri mnasema leo tumuombe Mungu tumshukuru. Kwa hiyo mkikoswa huko mnakuja tu mnalala. Ndio maana Mungu aliweka usiku na mchana. Giza lilitengwa na nuru. Kwa hiyo hii giza ina mambo mengi. Hii giza lazima tujikabidhi kwa Mungu. Umezunguka huko na kule. Umefanya kazi, umebeba mtu, kila aina ya mtu unabeba. Sio kwamba unabeba mwanaume au mwanamke. Kila mtu ana lake. Na nyewe wenye pikipiki mnatekwa sana. Lakini ukimtanguliza Mungu, nadhani hata pikipiki miziki ni ya ile ya Bongo Man. Hamna hata mziki wa Mungu pale. Naona umenichoka.
Hamna mama. Tutajitahidi tu tunaomba.
Na wewe Simon?
Nadhani nimekuelewa mamangu. Basi tuombe tukalale. Tukalale sasa.
Nimechoka. Hayo ninayoongea yanapita tu.
Ah, basi mama yaishi.
Basi umeshasema tuombe, haya tuombe. Tusimame tuombe. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu umetupa uhai na siku ya leo. Imekupendeza, ni jioni njema tena ni usiku tunaingia kwenda kupumzika vitandani. Tunaomba Roho yako Mtakatifu, malaika zako wasipungue katika watu na vitanda vyetu. Tukiwakabidhi hata ndugu zetu na watoto wengine, uwabariki, uwalinde, uwatunze, na wagonjwa na wanaosafiri, hata ambao wako kazini. Mpaka sasa hivi hao watoto wako kazini, wanataka kutawanyika kwenda kupumzika, uwabariki na kuwaongoza. Zaidi Bwana, wape moyo mkuu, ili Bwana wanapofanya kazi yako, wanapotafuta riziki, wewe uwe kiongozi na mwalimu wao. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu, amina. Amina.
Simon, kwa hiyo wewe ndio unajidai unajua sana waganga, si ndio? Sasa nakupa onyo. Ole wako utoe mguu wako hapa, uwapeleke huko unakotaka kuwapeleka. Utanijua mimi ni nani.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa.
Hebu mpigie.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Michael, nadhani umejionea mwenyewe. Na hapa tumesubiri vya kutosha. Mimi nachokiona kwa muda huu, tuingie ndani, tumchukue mgonjwa, tumpeleke hospitali. Yaani ndio jibu sahihi sasa hivi lililopo. Au kwa wewe labda ulikuwa unaonaje?
Wewe usiwe na haraka. Hebu naomba tusubiri kama dakika 5 hivi, huenda anaweza kaja. Sawa. Tulie kama dakika 5, alafu tumsikilizie anaweza kaja. Asipokuja basi tunaweza tukachukua maamuzi mengine.
Maamuzi gani? Ama swala mimi ya kupigana doro mimi ndo waga nachukia mno. Yaani mimi waga na mind kinoma sana mimi yani. Mimi siyapendi. Lazima tu niseme kabisa kwa sababu haya ni mambo ya kupigana doro. Mtu tumeelewana vizuri lakini mpaka sasa hivi hajafika. Haya, angalia mpaka muda huu. Na mimi hapa tu labda nikwambie kitu jamaa yangu. Mimi siwezi kumsubiri mtu ambaye sioni kabisa mwelekeo wa kwamba atakuja au haji. Kwa hapa cha msingi ni kuondoka. Lakini hilo swali ulilolisema tusubiri dakika 5 sijui ngapi mimi siliafiki. Hapa ni kunyanyuka tuingie ndani tuchukue mgonjwa. Ah.
Hebu kaa chini basi na wewe utulie. Ah. Kwaga na haraka.
Haya. Tuendelee kukaa. Kama hatutokaa hapa dakika 5, 10, 15 mpaka nusu saa, lisaa lizima tutakuwa hapa.
Wewe naomba tutulie kama dakika 5. Maana huwezi jua labda ni magumu gani aliyomkuta huko aliko. Hebu tutulie bana.
Hakuna cha magumu Michael. Simon mimi namjua kale nikajinga jinga tu kale. Hapo kanajifanya yani kanajua jua maneno. Na mimi tokea mwanzo nilimkatalia Michael. Nilikatalia kabisa kwamba yule jamaa mimi namjua vizuri.
Basi ametosha, basi nyamaza sasa. Nishakuelewa. Unasikia? Nyota njema huonekana mapema. Hapa haina haja ya kusubiri sana. Hebu naomba tuingie ndani tukamchukue mgonjwa. Tukifika kule bomani tutaulizia. Sawa? Twende tukamchukue mgonjwa.
Haya yako wapi sasa? Na mimi nimekuambia tokea mapema. Simon ni mjinga. Simon hana akili. Na mimi nikwambie tu, yani siku akija kuingia kwenye 18 zangu Simon.
Nyanyuka basi. Oh, twende tukachukue mgonjwa.
Haya yako wapi sasa? Na mimi nilikwambia Simon mimi akija kuingia kwenye 18 zangu tamuonyesha.
Pendeza.
Ah, kawaida. Umeniita hapa kuja kunisifia. Na haraka zangu huko nyumbani kuna kazi nimeacha. Ningependa uongee chapchapu ulichoniitia, mimi nirudi zangu nyumbani.
Okay, sawa. Ila kingine ulichonifurahisha zaidi ni kuitikia wito. Sababu kulingana na mambo yaliyotokea siku ile, sikutegemea kama ungeitikia wito hivi. Nimependa.
Sawa.
Ila sina muda sana wa kuwepo hapa kwa sababu kuna mambo kidogo ya kiofisi yananihitaji. Ila Sipe, naomba utambue kwenye maisha kuna kitu kinaitwa mistake. So ile siku ilitokea mistake ambayo sitopenda tena ijirudie katika maisha yangu. Tuachane nayo. Kuna pesa kidogo nimekuja nayo kwa ajili yetu. Umeona hii pesa?
Yeah, nimeiona.
Hii ni kwa ajili yako wewe na mimi. Ila inatakiwa utenge siku yako moja ambayo utakuwa na muda mzuri, uchague viwanja vizuri, twende tukaenjoy. Halafu baada ya hapo nitakupitisha kwenye maduka yangu, utachagua chochote utachokipenda. Yaani utachokihitaji unachukua.
Sawa.
Ila sitokuacha hivi hivi. Umeona hii 20,000? Shika. Hiyo itakutosha kwa mahitaji madogo madogo leo na kesho, matumizi hayo.
Kwa unanipa hii tu.
Kama nilivyokuambia, hii kuna mazingira yake ya kutumika hii pesa.
Sawa. Sasa unaona nyingi kabisa, hiyo ungeniongeza.
Ni nyingi ila hata hivyo hakuna ubaya, maana ni ya kwetu sisi sote. Takiwa tukaitumia.
Basi sawa.
Sasa kama nilivyokuambia, kuna mambo ya kiofisi yananihitaji. Nahitaji kutoroka hapa mara moja. Sawa?
Haya.
Na nikutakia siku njema.
Haya.
Okay, poa. Ukipata nitafute kama nilivyokuambia.
Hivi huyu vipi? Mara ya kwanza baa alikuwa na hela. Mara ya pili nikamkuta yupo katika hali chakavu. Ila leo amekuja kwangu na hela. Hivi huyu ananipima imani au vipi? Ila basi kwa kuwa na hela tazifanyia kazi. Yaani leo jioni lazima nimpigie. Silazi damu.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.